Uwe nacho usiwe nacho, uendelea kumwamini Mungu. Huna, Mungu anabaki kuwa Mungu. Unaumwa bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Kwa nini ninasema maneno haya? Watu wengi wamepotea kwa sababu wamekosa maarifa ya Mungu. Neno la Mungu ndio maarifa ya Mungu, na ukishika maneno ya Mungu ukatulia, yale ndio dawa ya kutosha. Haya mambo mengine watu wanafanya fanya yale ni kama unaweka chumvi tu kwenye mboga, lakini uponyaji unatokana na Mungu mwenyewe katika neno lake. Amen. Basi kwa maneno hayo ujumbe wangu wa leo unasema usiogope. Usiogope. Sema sitaogopa. Katika Zaburi ya 118 na mstari wa 6, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wako, mwanadamu atakutenda nini? Tumepotezwa sana na watu. Tumecheleweshwa sana na watu kwa maneno yao. Mwanadamu yeyote asiyekuwa na Mungu anaweza akasema neno lolote kulingana na uwezo wake wa kuona, wa kusema, wa kufikiri, wa kuamua. Lakini Mungu ni mwamuzi wa kila mtu na maisha yake. Najua alipokuwa anashuhudia mama hapo, nisikia machozi yananitoka. Sasa nikiangalia vile vituko vilikuwa vinafanyika hapa, tunaomba kama hatuombi, na wengine walijua kabisa nguvu za Mungu hazipo hapa, kama huyu hajapona. Unajua, usiangalie kwa macho. Mungu anavyotenda kazi si kama wewe unavyoona, si kama unavyowaza. Amen. Mungu hatendi kwa sababu ya mapenzi yetu, anatenda kwa sababu ya mapenzi yake, ili aje atukuzwe. Ili aje afanyeje? Atukuzwe. Hakuna ugonjwa wowote unaweza kumshinda Bwana, na wala Mungu hawezi kuchelewa kukuponya. Anachokiangalia ni imani yako ulionayo kwake. Pale ambapo unasema tatizo hili halina uwezo na halina nguvu kwa ajili ya kuendelea, leo matatizo yako hayataendelea tena kwa jina la Yesu. Usiogope. Mimi nimekuwa nikiona kadiri huduma inavyokuwa kubwa ndivyo na madeni yanavyokuwa makubwa sana. Sasa najiuliza, kulikoni? Ina maana Mungu anapenda mimi nibebe madeni au? Unajua wakati mwingine kwa sababu tumevaa ubinadamu, tunaweza kufikiri labda Mungu anatujaribu, anatupima kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea. Lakini Mungu hayuko kwenye hayo madeni wala hayo yanayoendelea. Yanachokiangalia imani ulionayo. Usiangalie madeni ulionayo, usiangalie matatizo ulionayo, usiangalie ukubwa wa mambo ulionayo. Muangalie Mungu peke yake, ndiye anayeweza kukutoa kwenye tope, kwenye lindi la matope, kwenye shimo la uharibifu, kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yeye yuko tayari. Kwa sababu anasema nitakuokoa, nitakuponya, nitakuinua, nitakutoa jaani, nitakupandisha juu, nitakuketisha pamoja na wakuu katika meza zilizojaa vyakula. Wakati unaweza ukawa unasikia maneno ya Mungu haya yanayozungumzwa pengine sio ya kwangu, ni ya Wayahudi, ni ya wazungu, ni ya watu walioinuliwa mapema. Pengine unasema mimi simo humo. Sema mimi nimo. Jana nilipokuwa nafundisha nikasema tulipo yupo. Tulipo Na sisi tulipo yupo, si ndio? Sasa haya, yupo lakini unaumwa, yupo una madeni, yupo una kesi, yupo una matatizo. Hivi anapungua hajapungua? Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Upitapo katika moto hautakufanyaje? Au ina maana kwamba yupo pamoja na sisi. Sasa kwa sababu yuko pamoja na sisi, lakini tunapitia moto, tunapitia kwenye maji mengi, tunapitia kwenye majaribu, tunapitia kwenye changamoto, lakini yeye yupo. Hapungui, hatuachi, hatusahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na experience, yani uzoefu na Mungu. Pale linapokuwa jambo kubwa linalotaka kumuinua au kumtukuza yeye, ndipo mambo mengi yanapoinuka. Na kama mnakumbuka nilisimama hapa. Kama mnakumbuka nilisema hivi, kuna watu wataenda polisi, na mimi nilienda, sikwenda. Na humu wengine hamjaenda. Hatukwenda. Nikasema kutakuwepo na changamoto nyingi sana. Mwaka wa kutoboa utakuwa na changamoto, lakini Mungu atajitukuza juu ya yote tunayoyapitia. Ndio maana anasema usiogope. Na huyu mwandishi akasema sitaogopa. Nikasoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 6. Anasema hivi, Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Wanadamu wanaweza akakuinulia mambo mengi, makesi, wakakuinulia maneno, wakakusema vyovyote. Mwanadamu yeyote usimuogope yeyote, mwanadamu yeyote, awe mchawi awe nani, usimuogope. Maana watu wengi wanaogopa wanadamu. Mimi siogopagi mtu yeyote, hata awe polisi ana kicheo gani, simuogope. Na usiogope. Usifanyeje? Mungu yuko pamoja nasi mwezi huu, yuko pamoja. Upitapo katika maji mengi hayatakugarikisha. Huyu Mungu tunayemwamini, tuendelee kumwamini, tuendelee kumtukuza, tuendelee kumuinua ili ajitukuze kwenye maisha yetu. Kanisa, watu wengi wamepoteza mwelekeo na imani yao kwa sababu ya mambo wanayoyaona mbele yao. Usiuangalie upepo usije ukazama. Petro alipouona upepo akaanza kupiga kelele, akaanza kuzama. Alijiangalia yeye mwenyewe anayetembea juu ya maji. Usiangalie kwamba unatembea mwenyewe, yupo aliyekuruhusu utembee kwenye majaribu hayo. Ni kweli sio kweli? Ukiona Mungu kama amenyamaza vile, hajanyamaza. Na si kwamba hakuoni, anakuona. Hebu wa mama, ninyi wenye watoto, si ni kweli wenye watoto? Katoto kameanza kutambaa. Katoto kanaanza kutambaa. Ngazi kanaenda kanapalamia ngazi, we mama unapika chakula, una habari, unajua mwanangu yuko salama. Kanaweza kakadondoka kapiga kichwa. Mwanangu unabembeleza, kanalia. Alafu wakati mwingine unaweza kakapiga. Nikamwambia sio na nani? Anajifunza kutambaa. Na wewe kumsukuma aanguke. Alikuwa anajifunza kutambaa, lakini kakutikanika na ajali ya kuanguka. Yule kijana wangu anayeoa, nilikuwa nimeketi kwenye kochi, dada yake na kiherehere akambeba, anatoka chumbani anamuweka mgongoni afunge mbeleko. Kalikuwa na miezi si miwili si mitatu, alipiga hicho kichwa. Nikafikiri mtoto kichwa kimepasuka. Mtoto alilia. Nikasema ubongo umegawanyika au? Bwana Mungu mahali alipo, Mungu mahali ali, baadaye kakapona, kichwa kikapanuka tu. Lakini nataka niseme, Wakati mwingine adui anataka kukujaribu aone utapoteza mwelekeo wako, uangalie mtoto badala ya kumwangalia Mungu, na uanze kumpiga labda yule binti aliyemwangusha. Unasema ana kelele, amemtupa, naye alikuwa mdogo, naye anapenda sasa kulea bebe mtoto, lakini kamwangusha, amemuumiza. Anakuwa anampita kama miaka, alikuwa kama binti ana miaka, wakati alikuwa na miaka kama 14, shakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme, tunapopita kwenye mambo magumu kwenye maisha yetu, tusiangalie mambo magumu, tumwangalie Mungu na kusudi lake juu ya uhai wa mtu, juu ya uhai wako. Mimi huwa naangalia mbele zaidi, siangalia haya ninayoyaona sasa. Na kila jambo linakuwa na kusudi nyuma yake. Ukianza kuinua kinywa kwa ajili ya yale unayoyapitia, kuhukumu, kulaumu, kunyoshea watu vidole, maana yake unamwacha Mungu mbali. Sababu Biblia imesema tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya nani? Alafu anakuambia furahini katika Bwana. Kazi yako ni kufurahi hata unapopita kwenye magumu na majaribu. Ukiangalia watu wengi waliopitishwa kwenye mambo magumu kwenye maisha yao, ndio Mungu aliyowatumia kwenye maisha yao. Mungu akawapa huduma ndani yao kwa sababu walipitia kipindi kigumu kwenye maisha yao. Walisimama na Mungu, akamwangalia Mungu peke yake, hawakuangalia yale magumu wanayoyapitia. Watu wengi wanapopita kwenye magumu wanapoteza imani, wanapoteza mwelekeo. Usiogope. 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 Hata kama leo huna chochote, hata kama utasikia taarifa mbaya juu ya wazazi wako, juu ya yeyote yule anayekuhusu, aliye karibu na wewe, usipoteze mwelekeo. Mtazame Yesu, muamini Yesu, yuko tayari kukusaidia juu ya hitaji lako, juu ya tatizo lako. Na ndio maana leo Mungu anasema tusiogope. Nimesema mimi siogopagi kitu chochote. Siogopi kufa, siogopi ajali, sio kama vyote hivyo nishapitia. Sasa leo nitaogopa nini? Mimi naogopa kumsahau Mungu peke yake. Yaani ninachokiogopa kumsahau Mungu tu. Nikilala na Mungu, nikiamka na Mungu, nikitembea na Mungu, nikila na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wanadamu wenye mwili mara nyingi wanahukumu kwa macho, na wakikuona una tatizo watalipandishia ngazi ili lipande lile tatizo liwe kubwa zaidi na uonekane kwamba wewe hufai na wala Mungu huna. Kuwa na matatizo sio kwamba huna Mungu. Kwani Yusufu alikuwa hana Mungu? Hakukaa gerezani? Alikaa gerezani, hakukaa gerezani? Sasa kama alikaa, Yesu aliyepigwa msalabani alikosea nini? Misumari yote ile. Akabeba ule msumari, msalaba. Simoni yule wanaita Mkirene akamsaidia kubeba. Unafikiri Yesu asingeubeba? Angeubeba tu. Lakini Mungu aliinua mtu kuonyesha kwamba mateso yale yanamuhusu na yeye. Msalaba huo unamuhusu na yeye, si kwamba Yesu asingeubeba. Unapopitia kwenye magumu, msalaba huo unakuhusu na wewe. Msalaba unakuhusu na wewe. Nilikuwa naangalia hapa, unajua nimejifunza vitu vingi kuhusu haya mambo yaliyoko mbele yetu. Nasema hivi kumbe wakati mwingine unaweza ukawa unadhani kwamba watu watakuwa pamoja na wewe. Ndio maana wakati nasimama nasema Mungu yuko pamoja. Usiwaangalie watu wasiwe pamoja na wewe, uwe pamoja na nani?
Sasa huyo Mungu uliye pamoja naye atawagusa wale ambao unatarajia watakuwa pamoja na. Biblia inasema tusiwaangalie sana watu na tusiwategemee, tumtegemee Mungu, na pia tusitegemee akili zetu, tumtegemee nani? Mungu peke yake. Usiogope. Usifanyeje? Usiogope. Watu wakipata tatizo dogo wanapoteza imani, wanapoteza mwelekeo. Nimeona wakina mama hospitali, yani nina message kila siku naambiwa njia imegoma, nataka kufanywa operation, madaktari wamesema bado, lakini tayari chupa imeshapasuka, uchungu unakuja, anasukuma inagoma, wanamwambia tunakupeleka chumba cha theater tukakutoe mtoto. Namwambiaje mwanamke wakati ule mtoto anaingia, ulinipigia simu? Hapana. Ni kweli sio kweli? Sasa vitu vingine sio aibu, ni kweli au sio kweli? Nilikuwepo? Aha. Kama sikuwepo, hujapiga simu, amini sasa, kwa sababu aliingilia hapa, atatokea wapi? Namwambia sukuma. Kuna watu kama watatu wamejifungua bila hata kuwaombea. Mimi naambia sukuma. Baada unatumiwa message, baba tayari Mungu wako anatisha. Mimi sijaomba. Namwambia sukuma. Sukuma. Aliingilia hapo hapo, atokee wapi? Haleluya. Mungu wetu anachotaka tumwamini na tuamini neno lake. Ngoja mimi nikwambie hivi. Unaweza ukasema nimechelewa, sijapata mtoto, unakaa unawaza. Unawaza sasa mtoto ndapata wapi mtoto? Utampata tu. Sema wewe hujaamini kumpata. Hujaamini kumpata. Wala hahitaji ufundi wala utaalamu. Wewe amini kwamba mimi Mungu ameniumbia tumbo la uzazi. Ili tumbo la uzazi lazima libebe mimba. Sema lazima libebe mimba. Tumbo la uzazi lazima likubali kubeba nini? Mimba. Inaingia. Inafanyaje? Taingia. Sasa siku ya kuja kujifungua hapo sasa ni kelele. Usiogope, kina mama ni waoga. Jana nani Sara alikuwa anasikia mwanamke mmoja amenipigia simu, sijui wapi, kijiji gani, simu nawapaga simu zangu. Sasa wengine huku sitarudia. Huyu anasukuma, huyu anasema sitarudia, sitarudia. Kamwambia Sara, unasikia? Unasikia wenzi wanapiga kelele, wanaogopa. Usiogope mama, usiogope. Wakati unasema yani, na kwenye kujifungua sema yani. Haleluya. Nilikuwa naimba wimbo unasema Mungu wetu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi ukiniamini. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Tukimwamini atakausha bahari ya Shamu. Bahari yako iliyo mbele yako inayokuzuia usifike kule unakotaka kwenda itakauka. Unajua, nilikuwa nasikiliza mtu mmoja ananiambia vita ya Gogu na Magogu ni ya Ukraine na Urusi. Nikamwambia hivi, Unabii huo na huyo mchungaji anayefundisha vita vya sijui Almagogu sina nini, huyo anawapotezea muda, kwa sababu Biblia haizungumzii unabii huo wa nyakati hizo. Unabii tulionao wa sasa unazungumzia kipindi cha neema ambacho Yesu leo anatawala dunia bila kuvaa mwili katika roho. Mungu anakaa katikati ya watu, anawafariji, anawaponya kwa sababu alikwisha kuja katika roho. Kwa hiyo tuna Mungu ndani yetu na anaendelea kuwa pamoja na sisi hata kama vita vitaendelea kuwepo, bado Mungu ataendelea kuwepo. Hivyo vita bado, huo unabii bado. Sasa yule bwana akawa anatusimulia, anaonyesha kwamba anamsapoti mchungaji anayezungumzia habari ya vita. Haya, hii iliyoanzishwa na Wahamasi na Waarabu. Mmeisikia? Amsikii wanashambulia Israeli, wamekufa watu wengi kwa siku moja. Haijawahi kutokea Waarabu wakaua Wayahudi wengi kiasi hicho. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Hajawahi. Akifa Myahudi mmoja lazima Waarabu 1000 wa. Sasa kama wamekufa 1000, maana yake 100,000 inawahusu. Kama wako 100,000 lazima waishe. Haleluya. Nataka niseme viwepo vita Israeli, viwepo vita Urusi, viwepo vita wapi, watu wataendelea kuzaliana na wengine wataendelea kumtukuza Mungu. Watu wataendelea kulima na kupanda, na watu wataendelea kujenga na kuishi na kuzaana. Unajua vitu vingi Mungu anaviruhusu ili watu wajifunze Mungu ni nani. Anaitwa Bwana wa vita. Sasa kama ni Bwana wa vita, kawaruhusu wale watu. Mimi nilikuwa najiuliza, walikuwa hawajui Israeli wana vifaru, wanaweza wakawavamia wakavunja nyumba zote. Wana uwezo wa kuvunja kile kipande cha ukanda wa Gaza chote, wakafuta, wakasiliba na wakaleta na kifusi wakaziba, lisisikike tena. Eneo linaitwa Gaza. Inawezekana pengine Mungu anataka iwe hivyo, wafute Israeli yote iwe moja, pasiwepo na vichokonozi. Tusiogope, Mungu yuko kazini. Ukiona Mungu anaruhusu jambo, lina kusudi lake mbele yake na linatimiza mapenzi yake. Watu wengi wanapopata matatizo wanasahau kwamba Mungu ana mapenzi yake katika yale yanayoendelea kwenye maisha yetu. Usisikilize maneno ya watu. Wacha watu waseme, watoe unabii wanavyosema, waseme watafsiri maandiko wanavyotaka, lakini Mungu anajua kinachoendelea kwenye maisha yako. Anajua kinachoendelea kwenye maisha yangu. Anajua mapito yote ninayoyapitia. Anajua sitagharikishwa, sitazamishwa, sitaunguzwa, sitateketezwa, wala uvuli wa mauti hautanifunika, wala bonde la uvuli wa mauti halitanifanya nitumbukie. Kwenye shimo la uharibifu sitakaa, kwenye bonde la uvuli wa mauti sitakaa. Mungu ataendelea kutukuzwa. Mungu ataendelea kutukuzwa. Sema Mungu ataendelea kutukuzwa. Usiogope. Tumekuwa na changamoto hapa za umeme, si wote mlikuwa mnaona. Unajua nilifika mahali nikaambiwa ninyamaze, na kweli nilitii ninyamaze. Wakati mwingine nataka kuchomoka niseme la bandari limeishia wapi? Si limeisha, niliwaambia litafanyaje? Hey. Linaisha. Mungu anaruhusu vitu vya namna hiyo vitokee tuvisikie, ili Mungu ajitukuze juu ya jambo baya lililokusudiwa na adui. Mara nyingi shetani anakusudia maneno mabaya. Sisi tukienda nayo hayo maneno tukayashikilia, yatatuharibia. Amen. Na ukisikia mtu ananisema vibaya, usigombane naye.
Usigombane. Subiri bodaboda litakavyomcharaza barabarani pale. Alafu utaambiwa yule mtu alikuwa anamtukana mtu mkafa. Kwani mimi nilikuwepo wakati anagongwa? Wakati ananisema mimi nilikuwepo? We acha Mungu ajitetee. Usinitetee, mwache Mungu anitetee mwenyewe. Mtu anakunja shati kabisa. Hata wakinitukana, wewe sema asante Yesu. Mafuta yaongezeke kwa mtumishi wake, imeisha. Baadaye utasikia habari. Unasikia habari. Wakikusema vibaya, usiende kumfungia kibwebwe. Utanikoma. Sasa ni wacha ongee. Wacha. Kwani mwanadamu sasa amepewa mdomo? Sasa amepewa mdomo. Kazi yake kufanyaje? Kusema. Sasa akisema anatoa ngozi. Akisema anakuondolea nyama. Anakukata vidole. Acha aseme. Wewe muangalie Jehova. Muangalie mtakatifu wa Israeli. Muangalie Baba huyu aliye mwema katika maisha yako. Usisikilize maneno ya watu. Niliimba wimbo unasema ziba masikio. Ziba masikio. Ukisikia wanakusema tena jifanye kama usikii. Cheka, nenda kapike pilau ule. Unaambia hii pilau unayokula nikija kumaliza kula hukumu itakuwa imetoka. Basi unaendelea na maisha yako. Isaya 54 anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu wewe utahukumiwa kuwa mkosa. Na hayo ndiyo nini ya nani? Ya watumishi wa nani? Mimi nasomaga Biblia bana. Haleluya. Ninajua kuna watu hapa wana maneno. Kuna mahali hapa nilisoma anasema, ilikuwa ni Isaya 41, anasema leteni maneno yenu, leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana wa majeshi. Sasa nikaa nasema kumbe Mungu anataka tumpelekee maneno. Maneno gani? Anataka hoja, hoja za namna gani? Asikilize warokole sasa. Akisoma pale anasema lazima tufunge siku 90. Mimi mpendo, ukiniambia nifunge siku 90 na manga ugali kama sina akili nzuri. Kwani utanifuata nyumbani uniulize umefunga? Na manga? Kwa sababu kuniambia nifunge sio neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na ndivyo mema yatakavyo. Sio kwa kuyatafuta kwa kufunga. Na kula chakula, na nyenyekea na kujidhiri kwa Bwana, naweka masikio yangu ya roho, nasikiliza Mungu anachoniambia, anachonielekeza nafanya. Utaona natoboa. Watu wanakaa wanahangaika, wanajitesa, wanawatesa wenzao. Wewe usimtese mtu, usijitese kwa sababu ya Mungu. Yeye ni mpenzi wa watu wake, yeye ni rafiki wa rafiki zake. Mungu akiinuka, sawa sana Zaburi 61 sasa, Mungu akiinuka maadui zake wanafanya tawanyika. Siogope. Huyu Mungu tuliye naye haonekani kwa macho, lakini anafanya, anatenda. Kuna kitu kili taifa la Afghanistan juzi walitangaza tarehe 10. Walisema hivi, tunakwenda kupeleka majeshi Gaza kwenda kupambana na Israeli. Tetemeko likafyeka. Lilikotokea tetemeko hawajui. Wamekufa watu 2400 na majeshi yakiwemo yaliyokuwa nataka kwenda. Wewe anasema wagusae ninyi haigusa mboni ya nini? Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Mungu angenipa sauti ya kuimba kama Ndorosi. Yaani baada ya kuhubiri ningekuwa naimba tu. Na kuna siku mimi nitahubiri kwa kuimba. Kuna siku moja nitakuwa naimba na hubiri, nacheza na watu wanapona. Iko siku inakuja tu. Nitaipanga siku moja mwezi huu kabla haujaisha.
Mwezi huu kabla hujaisha nitakula mayai mabichi, nalamba na asali, na kunywa tangawizi. Hamtaamini kama ni mimi, hamtaamini. Sasa nataka nikwambie, maadui zako wanaweza wakaamua kujipanga kwamba tunaenda kumshambulia Mwemezi. Wanajipanga, wanajikusanya, unatokea moto unawateketeza. Sasa wanajiuliza hao wameteketezwa kwa nini na moto umetoka wapi? Hatuachi. Kuna wimbo anasema sitakuacha, hatatuacha. Ni kweli hatatuacha. Hebu ambatana na huyu Mungu, shikamana naye, msikilize, mtii, mheshimu, muinue, mtukuze. Atakupigania mpaka utashangaa. Atakushindia vita vyako mpaka utashangaa. Atakufanyia muujiza utashangaa. Atakuinua mbele za maadui zako utashangaa. Kuna mahali alikuwa anasema nitatuma mavu waende mbele yenu wakawaume maadui zenu. Sasa unajua nilipokuwa nasoma mavu, kwa tafsiri nasema ni manyigu, lakini hayakuwa manyigu, ni malaika ambao wanafanana na manyigu, wakawauma Wafilisti, wakawauma Wayebusi, Wagirigashi, Wahiti, Wahivi, yani wanaisha. Kwanza hakuna makabila yalishaisha, na ili kabila la Wahamasi na lenyewe linaenda kuisha. Lina kabila la Wahamasi lipo, wale waliorusha makombora juzi linaenda kuisha. Kama waliisha Wagirigashi, Wahiti, Wahivi, Wayebusi, na hao wanaenda kuisha. Hao Wafilisti hao waliobaki hao wanaenda kuisha. Amesema sitawaondoa wote, sitawamaliza wote, nitawaondoa kidogo kidogo. Na wewe maadui zako sitake waishe wote, wataondolewa kidogo kidogo. Matatizo yako yataondolewa kidogo kidogo. Au mnataka yaishe yote? Yakiisha utakuja kusali wewe. Wale ambao matatizo yameisha, kwani wanarudia? Si yaliisha? Yeye alikuwa anakuja labda kutafuta pesa au kuolewa, kupata mtoto, si matatizo yameisha, anaendelea na maisha yake. Lakini mimi nawaombea yasiishe yote. Kidogo kidogo tu tunakuja kanisani, si ni kweli eh? Hata mimi sipendi yaishe. Sasa nitaombaje yakiisha? Eti nitaomba? Si mimi nitakuwa ni kutumbua tukula na waza kwenda mbinguni. Mimi bado mbinguni bado. Na wewe sema mbinguni bado. Ninaendelea kumtafuta Bwana na kumkaribia Bwana na kumpenda Bwana na kutafuta kuwa rafiki wa Bwana, ili Mungu wangu ajitukuze kwa ajili ya maisha yangu na urafiki na mahusiano yangu na ushirika wake. Haleluya. Haleluya. Dunia hii tunayoishi ina mambo mengi ya kushangaza. Dunia hii tunayoishi ina mambo mengi ya kufanyaje? Watu wanapowaona mnakuja kusali, kuabudu, kuna wengine mioyo inawauma, wanakereka kila siku, na anaweza akawa hata mume wako, wewe nauli hamna, sadaka sadaka, nampelekea Mwemezi. Subiri kichapo kikija, ndio atajua kwamba Mwemezi alikuwa anapelekewa sadaka au sema ehe. Unajua, ngoja niwaambie, mtu kabla hajapigwa au hajawekwa kwenye kona, anaweza akasema lolote juu yako, anaweza akasema lolote juu ya Mungu wako, anaweza akasema lolote juu ya mchungaji wako, kwa sababu huyu hana Mungu ndani yake na wala hamjui Mungu wako, hajui uwezo wa Mungu ndani yako.
Na hajawahi kuona uweza na nguvu za Mungu ndani yako, hajawahi kuona. Anakuona unakula ugali, ni mpangaji kwenye nyumba yake. Kama sisi hapa tunapanga, mwenye nyumba anaweza akasema mimi sasa nitakutoa. Siku moja aliniambia nitakutoa nivunje mkataba. Akasema hivi unawezaje kunitoa? Nimuulize, unawezaje kunitoa na unawezaje kuvunja mkataba huo? Akasema Mwemezi jeuri. Sio jeuri. Mimi pale Mungu ameniweka hapo, watu waokoke kupitia hapo. Sasa mimi nitishwe na maneno yake kwa sababu nyumba ile sio yake. Mimi nakwambia hata wewe umejenga nyumba sio yako. Mimi si nimejenga kibanda hapo Masaki, nakaa. Si wanakaa watu tu. Tena wa kanisani humo wengine bure. Na wala siwazi. Na wala hayanihusu. Mimi nikijenga, sijajenga, hainihusu mimi, ili mradi nina Mungu wangu basi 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 basi. Kwa usitishike kwa sababu ya hayo unayoyapitia. Au mwenye nyumba amekwambia nitakufukuza, mwambie asante. Akufukuze tu. Sawa sawa. Afanyeje? Afanyeje? Akufukuze tu. Biblia inasema wakiwafukuza mji huu, kimbilieni mji mwingine. Hamtaimaliza miji yote. Tunaweza tukaimaliza miji yote. Haleluya. Unaweza ukamaliza? Basi kama huwezi kuimaliza, tulia kwa Bwana. Huyu Mungu anajua wakati gani na utapata na wewe mji wako, utapata makazi yako ya kudumu. We tulia tu, mshukuru Mungu kwa ajili ya hali hiyo unayoipitia. Unajua Mtume Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo ninapotiwa nguvu. Anakuwa dhaifu lakini anatiwa nini? Sasa anawezaje kutiwa nguvu wakati yuko dhaifu? Kumbe udhaifu wake unamfanya Mungu amuinue katika hali yake ya udhaifu, amtie nguvu. Na wewe Mungu atakuinua, atakutia nguvu katika hali yako ya udhaifu. Ndio maana nakwambia usiogope. Usiogope. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema madeni ni maendeleo. Angalia watu ambao hawana madeni, wako chini sana. Lakini wale ambao wana madeni, yaani wana viwango vya juu sana. Unasema kweli mzee? Ni kweli. Asiyekuwa na deni hapa anyoshe mkono. Asiyekuwa na deni lolote. Na nyie mna madeni kama wale waliomfuata Daudi. Walikuwa 400 na walienda kuomba chakula. Fikiria huyu ni mfalme, lakini anatuma kwenda kuomba chakula, mkate tu. Nauliza, hivi Daudi alipungukiwa na Mungu au kukosa chakula akaenda kwa Nabali kuomba chakula? Alikuwa hana Mungu, alikuwa naye? Je, Mungu hakujua kwamba na watu 400 wanataka chakula? Hakujua Daudi ni mfalme? Sasa wewe jambo dogo tu linakutoa njiani kwenye barabara. Unashinda, unazunguka, unawaambia watu jamani, mimi sina chakula. Mimi wanachukia sana wakina mama wanaanza kuniambia mume ameniacha, sina chakula, sina matumizi. Wanachukia sana. Usije ukanitumia message ya namna ile. Mimi mke wangu sijawahi kumnyima chakula na wala sijawahi kumnyima hela ya matumizi toka nimemuoa. Sasa wewe kama wewe umeachwa hutaki upewe hela, usiniambie mimi, mwambie nani aliyekuunganisha naye, kwa sababu mimi wakati mnaungana mimi sikuwepo. Nilikuwepo? Nauliza, nilikuwepo? Nilikuwepo wakati mnaitana sweet, dear, darling, maziwa, keki ya upako, nilikuwepo? My biscuit, my cake, sikuwepo. Sasa mwambie huyo Mungu ambaye alikukutanisha na huyo gaidi, amgeuze huyo gaidi kuwa malaika wa nuru. Amina. Mungu anaweza kubadilisha kitu kiovu au kitu kibaya kikawa chema. Amen. Na katika ubaya wake kuna kusudi la Mungu ili kukunyenyekesha. Hamjaelewa bado. Kwa hiyo tunapopita kwenye hayo, Mungu anataka kutunyenyekeza. Kwa hiyo Mungu anasema tusiogope. Mi nasema nampendaga sana Mungu kwa sababu maneno yake ni ya kutia moyo. Kutia? Yanakutia moyo na kukuimarisha kwamba yeye hawezi kukuacha wala hawezi kukupungukia. Katika kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 5. Tuanzie mstari wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Haya mashindano unayaona wewe? Eti mashindano yamewekwa wapi? Anakuambia tupige mbio kwa saburi. Kupiga mbio kwa saburi, hatukimbii tukivumilia. Tunakaa katika imani. Tunadumu katika imani. Anaposema tupige mbio kwa saburi, maana yake tuvumilie katika yale tunayoyapitia ambayo hayawezi kutung'oa. Kutung'oa. Mwambie sing'oki. Sema sing'oki kwa Yesu, si ndio? Sibanduki kwa Yesu. Sichomoki kwa Yesu. Sema, mwambie adui yako kwamba mimi sing'oki, sibanduki, sichomoki. Nitang'ang'ania, nitakumbatia, nitashikamana na Yesu. Sasa anasema hivi, katika yale mashindano yaliyowekwa mbele, wewe unafikiri unaweza ukakimbia wewe hizo mbio au mashindano hayo bila kuwa na mwenyewe? Unaweza? Unaweza? Hii dunia unaweza? Mafuta yamefika karibu 4,000 ya petroli. Hayajafika, hayajafika. Bili ya maji haipandi. Umeme haupandi. Chakula kijapanda. Tumekufa. Tumekufa tujafa. Usije ukawa kama Chalamila siku Magufuli kafa akasema, nilimuuliza mke wangu, hivi kufa maana yake nini? Unajua kuna watu wengine wanaropokaga. Wanaropo. Weka akiba ya maneno unapoongea juu ya mambo yako. Hata kama kumetokea jambo gumu, usilichukulie kimzamzaa. Tafakari. Biblia inasema upatapo magumu, kaa chini ufikiri. Ukipata mazuri, furahi. Wakati wa kufurahi unajua ni kuchache kuliko magumu tunayoyapitia. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo unakuta kila siku mizigo inakuja, milima inapanda. Sasa unaambiwa ruka, ndio maana ya kutoboa. Ndio maana ya kufanyaje? Tunafanyaje? Sikiliza, ndio mbio hizo tunazoshindania. Anasema hivi, imani yetu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Yeye aliyeshastahimili mapingamizi yote ambayo sisi tulikuwa tunatenda, mabaya tuliyatenda, uovu tulitenda, yeye mwenyewe aliyastahimili akayabeba kwenye msalaba wake. Haleluya. Hamjafanya vita hata kumwagika damu Mkishindana na dhambi. Tena mwayasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu usidharau ukikemewa naye. Mwanangu usidharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Ampiga kila mwana amkubalie. Kumbe hata haya magumu tunayoyapitia, mateso tunayoyapitia, changamoto mbalimbali, kumbe Mungu tunamkubali, ndio maana anayaruhusu. Tunakemewa, tunaonywa, tunaadabishwa, tunapigwa. Hatupigwagi? Hatupigwagi. Hicho kichomi uliugua jana, unafikiri nini? Kichapo si ni kichapo, sio kichapo? Biashara yako imekufa, hujapigwa hapo. Umeenda ukachukua mtaji mahali ukauweka, ukaliwa wote. Sio kipigo? Unafikiri Mungu anakuchukia? Mwana amkubalie, umrudi. Haleluya. Twende 13, Waebrania 13. Hata mstari wa 6. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Sema, mwanadamu atanitenda nini? Sasa mashtaka kila siku, baba hivi na hivi na hivi. Mimi hamna, usiniambie mimi. Sema mwanadamu atafanyaje? Mwanadamu sio lolote, sicho. Leo atakufunga jela, kesho utasikia yuko mochwari. Hujamloga wewe wala hujamlaani afe. Yesu alikuumiza, salitaka uadhirike, ufadhaike. Kesho unamkuta mochwari. Kuna mtu mmoja alikuwa na kesi. Mimi nilimdharau sana yule bwana, ni mtumishi mzuri wa Mungu, lakini kuropoka sasa. Sasa mke wa hakimu aliyekuwa anaendesha kesi yake akafa, akasimama kwenye vyombo. Sasa wataisha wote. Unasema watafanyaje? Wataisha wote. Kwa hiyo unafurahia kifo cha mke wa adui yako. Eti kuna mahali ameandika, usifurahie adui yangu, niangukapo nitainuka. Sasa kuna watu wanaofurahia mabaya yako, kuna watu wanaofurahia msiba wako, kuna watu wanaofurahia kushindwa kwako, kuna watu wanaofurahia kufiwa kwako, kuna watu wanaofurahia kufilisika kwako. Naweka kwenye magazeti. Tulijua. Wengine watasema amemtoa kafara, si ndio wanavyosema? Maana wanakimbiaga makafara, sijui waliyaona wapi. Waseme wasiseme, Mungu atabaki kuwa, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Anajua. Kumbe na wewe unajuaga kuimba. Hamna. Haleluya. Mungu atabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Mimi nitawafundisha hivyo, hata kama wewe ulishafundishwa injili nyingine, mimi ndio injili yangu. Uelewe hivyo kwamba Mungu habadilishwi na tatizo lako. Mungu habadilishwi na kulala njaa kwako. Lala njaa hata siku 10, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Uelewe usinielewe, Mungu atabaki kuwa Mungu. Una madeni kama Mwemezi, utabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu. Bwana ndiye anisaidiaye, Sitaogopa. Sema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Na mwezi huu tumesema Mungu atakuwa pamoja na. Ni kweli sio kweli? Juzi mimi niliwashangaza watu. Nilienda, nilitembea, nimemaliza ibada saa 8 nimeondoka. Saa 9 niko Dar. Watu wakawa wanashangaa. Nimeendesha gari, nimeenda huko na kule, mji wote nimetembea. Kuna watu ambao nilikuwa sijawahi kuwaona miaka. Nimetembea kwa wachungaji nini, nimeenda dakika moja na wasalimia. Ah, wewe uchokagi? Sio mimi ninayechoka. Biblia inasema ile Waefeso 3:20, atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, atendaye mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazayo wala yale tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu iliyoko ndani yenu itendayo kazi ndani. Kumbe ile nguvu ya Mungu ndio inayotenda kazi, sio mimi kwa sababu nakula ugali, sio kwa sababu mimi ni bingwa wa kuendesha, aendeshagi mwemezi. Siku ni washangaza, tumeenda kwenye ibada, Katonda alikuja amelala huyu, anakoroma huyu, simuonage na maneno yake. Hamna lolote, kulala tu kama mtoto mpaka tumefika hapa. Kumbe kuongea ongea hamna. Nikamwambia nataka nikufundishe uone. Haleluya. Sikiliza. Ukiwa na Mungu ndani yako unaweza ukafanya vitu vikubwa vya kushangaza. Uchoki, ukati tamaa, ukubali kushindwa na adui, wewe unanyenyekea. Mwambie Bwana, tenda kwa ajili ya utukufu wako. Tenda kwa ajili ya utukufu wako. Ulivyoenda utafika kama ulivyoenda. Utarudi kama ulivyoenda. Sasa si ndio kazi ya Mungu? Si ndio kazi ya Mungu? Au sio kweli? Zaburi inatuambia hivi, Zaburi 34 anasema Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao. Kwa hiyo kila siku lazima Mungu atume malaika wakuzungukie. Ndio maana unaambiwa usiogope mara 365. Soma kitabu hiki uzihesabu. Usiogope mara 360 na ukiamka inasema. Ndio maana Wakristo waliozaliwa mara ya pili wanaitwa wana wa aliye juu. Wana wa aliye juu wanafanana na baba yao ambaye yeye ni Bwana wa vita, simba wa kabila la Yuda, mtetezi wa wajane, baba wa yatima, mwamuzi wa wajane, mwamuzi wa wanaoonewa. Sasa kama sisi tuna baba wa jinsi hiyo, tuna sababu gani ya kuogopa? Tuna sababu gani ya kuogopa? Mwambie jirani yako usiogope bwana.